Above the rim, above the rim, above the rim, the rim.
Here comes LBJ! Oh! Crowder for the win. Yeah! It's over! Bogey beats
Above the rim, above the rim, above the rim, the rim. Sports Arena ya Wasafi FM, kama kawaida tuna ball, tuna roll na story kibao za michezo, lakini sasa hivi ni Above the Rim ambapo tunahusika na zote kali za kuhusiana na basketball duniani kote kiujumla. Bana we, matukio ni mengi na muda unazidi kwenda, lakini nikupatie tu uwezo wa kijana anaitwa Stephen Curry ambaye ni point guard wa Golden State Warriors, moja kati ya timu ambayo iliweza kutamba sana kwenye season kama tatu hivi, lakini sasa hivi wanapumulia mashine kutokana na performance ambayo wanaifanya, na mpaka sasa hivi haijajulikana kwamba kweli wataingia playoff ama ndio wataweza kuwashuhudia wenzao wakipambana kwenye playoff. Hivyo ngoja nikudondoshee story kuhusiana na Stephen Curry ambaye yeye mpaka sasa hivi anazidi kupambania kuweza kuvunja rekodi mbali mbali. Na jana kuna rekodi mpya kabisa aliweza kuifanya baada ya kupiga game na New Orleans Pelicans ambapo Stephen Curry kuweza kufunga vikapu 37 akashindwa kuisaidia timu yake kuondoka na ushindi hiyo game, lakini aliweza kuandika rekodi yake ya kuwa mchezaji wa kwanza katika ligi ya NBA kuweza kufanikiwa kuingiza ama kutupia pointi 300 katika season moja. Kwa hiyo hii season ya 2020-2021 siku ya jana ameweza kuandika rekodi mpya baada ya kuweza kufikisha pointi 300 katika season moja. Hiyo ni moja ya rekodi ambayo ameweza kuifanya Stephen Curry. Kwa sasa hivi ana mtihani mkubwa wa kuweza kumfukuzia namba moja kwa kushoot 3 point katika ligi ya NBA, anaitwa Ray Allen ambaye yeye katika season zake zote ambazo amecheza NBA ana 3 point 2973. Hivyo sasa hivi tutegemee Stephen Curry kwamba je, anaweza kumfikia Ray Allen kuweza kuandika rekodi mpya ama ndio itaishia yale majeraha na kuweza kustaafu bila rekodi nyingine kuweza kuifikia. Hiyo ndio ya kwanza ambayo inamhusu Stephen Curry, na sasa hivi nadondoka kwa story ya pili ambayo inahusu moja kati ya competitor wake mkubwa kabisa ambao watu wengi wanamuona kama mchezaji wa kihistoria kwenye ligi ya NBA. Above the rim, the rim. LeBron James amemiss games za NBA takriban wiki 6 na siku ya Jumapili ndo akawa amerudi rasmi kutokana na maumivu yake ya enka. Akapiga game ya Jumapili akapoteza. Siku ya Jumatatu akapiga game na kuweza kufanikiwa kushinda, lakini bad news ambayo imetoka kwa daktari wa timu ya Los Angeles Lakers ameweza kusema kwamba LeBron James maumivu yake ya enka yameweza kurudi, hivyo atakaa nje takriban mechi 2 ili kuweza kuweka enka yake iweze kukaa vizuri. Kumbuka tu game ya Alhamis atacheza na LA Clippers na pia atakosa game ya Blazers siku ya Ijumaa. Hizo ndio game mbili za muhimu ambazo wao wataweza kuzikosa, ingawaje sasa hivi LA Lakers wapo katika position ambayo wakiendelea kupoteza games yawezekana tunaweza tusiwaone kwenye playoff ya NBA ambayo inaanza takriban bado mechi 6 tu watu waanze kutifuana kwenye playoff.
Well, I mean, it's been urgency for me to get back ever since I got injured. So that's just who I am. If you guys could have seen the logging of minutes and hours per day that I was doing as far as rehab and treatment, it was a lot more than I slept. So that's over the last 6 weeks, that's all I've been doing is having the urgency to get back and play. I knew I would, getting back to 100%, it's impossible. I don't think I will ever get back to 100% of my career. But I felt comfortable where I knew I could get on the floor and help my team win. Two, that play I was able to push off my right ankle, going left and the ankle that was hurt, and be able to, get a good step on a really good defender and then finish at the rim. So, that was a good step, for me mentally.
Hiyo ni story ambayo inamhusu LeBron James ambaye yeye mwenyewe aliweza kuweka wazi kwamba watu wasitegemee mimi kama LeBron James, hapo namnukuu, kuweza kurudi katika afya yangu kamili kutokana na maumivu ambayo yanazidi kuniandama. Kwa watu wasitegemee performance yake kurudi 100%. Yaani watu wanaishaambia kabisa msitegemee LeBron James kuweza kurudi kwenye afya yake ile inayotakiwa. Na sasa hivi tukumbuke tu tukiwa tunaelekea playoff ni kitu kibaya sana kwa wachezaji ama timu Ambao key players wake wakipata majeraha inakuwa ni attention kubwa sana, si kwa mashabiki, wachezaji wenyewe pamoja na makocha wao. Hivyo tunaamini playoff itakuwa poa na tunaamini kwamba LeBron James, Stephen Curry pamoja na wachezaji wengine watakuwa poa kiafya ili tuone real competition kwenye playoff. Hizo ndio zote nimekudondoshea kali kinyamwe, zinaitwa Mbaba VC. Let's meet tomorrow. Bye bye. Above the rim. The rim.